Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Taata peedung'i ena bayieni nikiwosh Enkai pookin. Entoosh Enkai niwosh wae nkululu.
Mheshimiwa mgeni rasmi ameshafanya tendo la kimwili la kuzindua. Tuiwekee hii jiwe la msingi mikono wachungaji walioko hapa ili tuibariki huu mradi izae matunda mboga.
Nkera inonok enkiyang'et Enkai. Kitejo ashe engolon Enkai, enkidimata Enkai ai. Nchoo yiok omom erasaroto Kake kijo yiok Enkai eshomo oltung'ani liyaka yiok
Ya jina langu mimi naitwa Geoffrey Mjema na ni mkurugenzi wa shirika hili la Convey of Hope International ambalo lina makao yake makuu kule Marekani. Convey of Hope kwa hapa Mundarara tunafanya miradi mbalimbali, na kati ya miradi ambayo tumekuwa tunaifanya katika kijiji hiki cha Mundarara, hasa katika hii shule ya msingi ya Mundarara, ni mradi mojawapo wa greenhouse. Mradi mwingine ni mradi wa mashine ya kusaga na kukoboa, na mradi mwingine tulionao hapa ni mradi wa kulisha watoto chakula cha mchana. Lakini pia tunao mradi wa maji. Na miradi hii kwa ujumla kazi yake kubwa ni kuhakikisha tu maisha ya watoto wetu hawa ambao wako hapa Mundarara. Kuna watoto kama 480 na ambao watoto wa kiume wanafikia idadi ya 283 na wa kike wakiwa na idadi ya 197. Hawa wote walikuwa na changamoto nyingi ambazo sisi ndio tunaziaddress sasa, tunajaribu kushirikiana na serikali kuzitatua. Na kumekuwepo na changamoto, kwa mfano changamoto ya watoto kutoroka shule. Wamekuwa watoro wa shule, si kwa sababu wanataka, lakini kwa sababu ya mazingira ya lishe ilikuwa ni duni sana mahali hapa. Lakini mradi ambao nimewaambia wa chakula hapa, chakula cha mchana, umesaidia sana kupunguza utoro, umesaidia pia changamoto ya ile enrollment, uandikishaji wa watoto umekuwa umeongezeka sana ukilinganisha na mwanzoni. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo vimekuwa na utatuzi. Walikuwa wanasema hapa kabisa watoto walikuwa wanazimia kwa ajili tu ya chakula kwa hapa shuleni. Lakini kwa ajili ya kufanya hivyo, miradi hii imekuwa sehemu ya suluhisho katika changamoto za shule hii. Mbali na hapa Mundarara kuna shule nyingine inaitwa Lesingita na nyingine inaitwa Emurutoto. Hizo shule zote tunaendelea kutoa chakula cha mchana, lakini sasa hivi pia tushafanya baseline survey, utafiti awali, kwa sababu tunaendelea kupanua miradi katika maeneo hayo. Lakini pia kule Arusha kuna pale Ngaramtoni shule ya msingi, bado pale tuna miradi ya greenhouse, tuna miradi ya maji, tuna miradi ya drip irrigation pale, na pia tumetengenezea vile viosheo vya mikono kwa ajili ya watoto. Ilionekana kwamba ni shida mahali pale. Kwa hiyo tumekuwa tunaungana nao. Labda kwa sababu nimeongelea Lesingita, shule ya msingi Lesingita pia tuna greenhouse pale na kuna mradi wa kuku, alafu pia tumejenga nyumba ya walimu kwa sababu ni mazingira ambayo yako kijijini kidogo, ili kwamba walimu mazingira ya ufundishaji yawe mazuri. Lakini pia zaidi ya hapo tuna vikundi mbalimbali ambavyo haviko kwenye shule. Tuna vikundi vingine kwa mfano kule Selela, kwenye wilaya ya Monduli, Engaruka, tuna vikundi vya wamama wanawake ambao ni vya kufanya biashara na kilimo. Na kuna vitu tunavyoita home gardening, bustani fulani ambazo zinajengwa katika nyumba kwa ajili ya kusaidia watoto kwenye eneo la lishe. Bado tunafanya nao. Lakini pia tuna shule kama 8 ndani ya Arusha. Tunafanya kitu kinachoitwa Girls Empowerment. Tunawezesha watoto wa kike wapate elimu ya kujitambua. Wajitambue ili kwamba wajue kwamba wao wanatakiwa wajiheshimu, wawe ni wa thamani na wao wanaweza wakajua haki zao, na mwisho wa wakati itawasaidia sana. Hata kama kuna katika mazingira mengine kuna kitu kinachoitwa ukeketaji, wanaweza wakaface yale mazingira wakajua jinsi ya Ya kujikwamua, kujiondoa katika mazingira magumu haya.
Yes, my name is Andy Cottle with Convoy of Hope Field Teams, and it's an honor to be here in your country, the country of Tanzania, a very, very beautiful country. And here behind me, you see a greenhouse, and this has been funded through different churches in the United States and different partners in the United States. We started off by funding a well, drilling a well here, and through the well, we have been able to build a greenhouse, which this greenhouse will create nutrition for children and for people in this village. And in return, it will also create sustainability by being able to provide for other people in the village and the parents of the students, as well as being able to sell access vegetables that they have in the local markets here. So yeah, the funds were brought by different churches that partner with Convoy of Hope. And that's with what we call our field teams department. They go and they are here in Tanzania right now with me. This particular greenhouse behind me was funded by a church in Newark, Delaware called The Journey. And they raised funds to make this possible. The well was able to happen because another organization that partners with Convoy decided to drill the well. So that's how these projects are funded. It's people caring and having a heart for the world and for here in Tanzania.
Sana, mimi naitwa Solomon Frederick Ndaskoi, ni afisa elimu taaluma wa halmashauri ya wilaya Longido. Kwanza kabisa nitoe shukrani tu ya dhati kwa shirika hili la Convey of Hope kwa ajili ya kutoa msaada huu wa hili greenhouse kwa ajili ya shule yetu. Kwa kweli greenhouse imejengwa vizuri na iko kwenye viwango na tayari imeshapandwa mbegu tayari inaonyesha kwamba itakuwa ni msaada kwa watoto wetu kwa ajili ya kuongeza mlo kamili shuleni. Cha kwanza kabisa kinachokuwa ni faida kwamba watoto wetu watakuwa wanahudhuria shule kwa sababu wana uhakika wa kushiba na kusoma. Pili, itaongeza ufaulu wa wanafunzi kutoka asilimia ya shule ilipo sasa mpaka asilimia nyingine. Kwa hiyo wilaya kama wilaya tuna uhakika kwamba tutakuwa na shule bora kuanzia sasa hivi. Shule ya msingi Mndarara itakuwa kwenye top 10 ya shule, lakini pia itakuwa pia ni faida kwa nchi nzima, kwa sababu watoto hawa sasa wataonekana kwamba watakuwa ni watoto wazuri kiafya, kiakili na pia katika swala zima la kimaadili, kwa sababu chakula ndio chanzo cha maisha ya mwanadamu. Mimi nitoe shukrani sana kwa shirika hili la Hope.
Jina langu ni Agustino Lenjake, ni kaimu mwalimu mkuu shule ya msingi Mndarara. Kuna faida nyingi sana za greenhouse. Kwanza ni kuboresha afya za wanafunzi, lakini vile vile pamoja na kuboresha afya za wanafunzi, lakini vile vile ni kipato. Najua kama tutasalisha mboga za mboga mboga hizi tutasalisha kwa tupate ya ziada, basi inaweza ikaituingizia kipato shule. Bahati njema wafadhili washatuambia kwamba kuna muda watajiondoa. Kwa hiyo na sisi tumeshapanga mikakati ya kuhakikisha kwamba kupitia miradi hizi hizi tutapata fedha ambazo hizo fedha tutatumia kwa ajili ya kuendeleza baadaye baada ya wafadhili kujiondoa.
Ndio. Kwa majina naitwa Charity Luka, ninasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Mndarara. Tangu tumeanza kula shuleni, tunashiba, tunasoma vizuri, na pia kulikuwaga kipindi kile hamna chakula, wengine wanatoroka, wengine wanaenda machungani.
Naitwa Musa David, nasoma darasa la 6. Naomba wazazi wangependa kushirikiana na wao wafadhili tuweze kupata chakula cha kutosha. Pindi watakapokuwa wamechelewa kutoa misaada, na sisi wazazi watakuwa wametusaidia kutoa misaada ya chakula mashuleni.
Naitwa Enoch Zakai Lukumai, ni mchungaji kiongozi makanisa ya Pefa ya Ngarenaibo. Binafsi mradi kama huu ni nzuri kwa sababu kwanza itahamasisha jamii yetu kuelewa kilimo cha mboga mboga, lakini pia la pili Itasaidia shule zile gharama za kununua mboga au ile kukwepa kwamba hatuli mboga za majani kwa sababu hatuna pesa haitakuwepo tena. Kwa hiyo itakuwa inasaidia shule kupandisha afya ya wanafunzi kwa maana ya kupata mboga za majani na wakati mwingine nyanya. Lakini pia ni mradi ambaye inaweza ikasaidia shule kwa kuuzwa zile mboga mboga na shule kujiendesha.
Katika jamii yenu nzuri,
And you as a beautiful people.
lakini pia ninyi ni watu wazuri sana.
It's always great to partner with communities who want to see the best happen for their people.
Wakati wote ni vizuri kushirikiana na jamii ambayo iko tayari kutaka kuleta maendeleo katika jamii yao.
In just a short amount of time,
Kwa muda mfupi ambao tumekaa hapa,
we have seen firsthand
tumeweza kuona kabisa kwa macho yetu
that everybody has concern
kila mmoja anataka hii shule ipige hatua kwa ajili ya jamii hii hapa pia.
for the community and for making it better.
Lakini pia kuifanya jamii nzuri.
And it's great to see the joy on everybody's faces
Lakini pia kuona furaha yenu inaonekana kabisa usoni
as you work and grow together to achieve great things
kwa kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kufanikisha mambo makubwa,
and more great things for the future.
lakini mambo makubwa zaidi huko mbeleni.
So again, thank you for allowing us to come
Kwa hiyo naweza pamoja na hayo nasema tena asanteni kwa kuwa sehemu katika maisha yenu,
and be a part of your lives, even just for a short time,
ingawa ni kwa muda mfupi sana,
and for giving us memories
kwa kutupa sisi kumbukumbu nzuri
of you for a lifetime.
kwa maisha yetu ya siku zote.
Thank you.
Asanteni sana.
Asante sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.